Yanga dhidi ya KMC Mbungi kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Hiki hapa kikosi cha Young Africans kinachotarajiwa kuanza siku hii ya leo Jumatano. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa siku hii ya leo ni kuhusiana na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, kikosi cha Young Africans leo hii siku ya Jumatano majira ya saa 1 kamili za jioni wanatarajiwa kushuka kwenye dimba la Azam Complex pale Chamazi, Dar es Salaam kuvaana na kikosi cha KMC katika mchezo wa kwanza kabisa kwa Young Africans kwa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 23-24. Kumbukwe Young Africans hawajacheza mchezo wote wa ligi kuu soka Tanzania bara kutokana na ratiba za mashindano yale ya kimataifa hususan kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mpaka sasa ukiangalia msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ni timu moja tu ndio ambayo mpaka sasa haijacheza mchezo wote, na hiyo ni Young Africans katika msimamo kati ya zile timu 16. Msimamo unaongozwa na watani za wajadi wa Young Africans kwa maana ya kikosi cha Simba ambao katika michezo yao miwili ambayo wamecheza mpaka sasa wamefanikiwa kuibuka na ushindi katika michezo yote miwili, hivyo kukusanya alama 6 wakikaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba SC wamefunga mabao 6, wamefungwa mabao mawili pekee. Nafasi ya pili inakamatiwa na kikosi cha Mashujaa, wageni hawa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao katika michezo yao miwili pia hawajafungwa mchezo wowote, wameshinda mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja wakiwa na wamejikusanyia points 4. Azam FC nafasi ya tatu inakamatiwa na Geita Gold ambao pia wamefanikiwa kucheza michezo miwili, wameshinda mchezo mmoja, wametoa sare mchezo mmoja, hivyo wamejikusanyia points 4 katika michezo hiyo miwili, huku nafasi ya 4 ikikamatiwa na Azam FC ambao wao wamecheza mchezo mmoja wakifanikiwa kupata ushindi katika mchezo huo, mchezo ambao kama unakumbuka haukufanikiwa kufikia tamati mara baada ya kuvunjwa kikanuni kutokana na changamoto ya wachezaji wa Tabora United. Sasa ni kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Nambari 1 anatarajiwa kuanza Djigui Diarra Screen Protector, lakini nambari 2 anatarajiwa kuanza Yao Kouassi Attohoula Yao Yao Jeshi, wananchi wakipenda kumuita hivyo. Nambari 3 Joselo Malisa, 4 na 5 ni Dickson Job pamoja naye Bakari Nondo Mwamnyeto. Nambari 6 Khalid Aucho, nambari 7 anatarajiwa kuanza Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 anatarajiwa kuanza leo Mudathir Yahya Abbas, nambari 9 Konkoni anatarajiwa kuanza leo hii kwa mara ya kwanza Hafizi Konkoni akiongoza mashambulizi ya Young Africans. Nambari 10 Kennedy Musonda na nambari 11 Stephane Aziz Ki. Hicho ndicho kikosi cha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya KMC, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ukipigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili za jioni. Mbungi inakwenda kupigwa pale katika uwanja wa Chamazi, Dar es Salaam. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.